Hizo mali amekupa nani jamani? Amekupa Mungu. Hizo fedha amekupa Mungu. Utatumia sehemu ya kipato chako, utatumia sehemu ya muda wako, utautoa mwili wako iwe dhabihu kwa Mungu, ukamtumikie yeye, kwa kuwa unamjua. Tuelewane vizuri, sio kumfahamu, unamjua. Yaani unajua huyu unayemtumikia ni Mungu wa mbingu na nchi, aliniumba mimi, akanifanya hivi nilivyo, akaumba nyota, akaumba hiki, akaumba hiki. Siku moja kama ukitaka tuone ukuu wa Mungu, hata kama uamini sana, unajua mtu mwingine anasema ukuu wa Mungu kwani ni wa aina gani? Kwani ukoje ukoje? Amua tu siku moja uamke usiku, sasa kidogo hakuna mawingu mawingu, Tazama juu tu hivi. Tazama juu kabisa, juu, angalia zile nyota jinsi zilivyo. Nyingi! Nyingi. Na kitaalamu nyota zote zile zinaelea. Zote zile zinaelea zile. Yaani hakuna iliposhika kwamba nyota imeshikiliwa na kitu fulani, labda kama hii nguzo imeshikilia nyota. Hakuna. Zinaelea tu. Na hazianguki. Siku 7 za wiki, masaa 24, miaka nenda, miaka rudi. Ziko pale pale. Zingine zinatembea kidogo, zingine zinawaka sana, zingine kidogo, zingine za mwanga mkubwa, zingine za kawaida. Jamani, haleluya. Huyo ndiye Mungu anayemzungumzia. Au ukiweza jichunguze wewe mwenyewe kwamba mimi hivi Mungu akaniumba hivi, akanipa masikio, akanipa macho, angeninyima ingekuwaje? Akanipa mikono, akanipa hiki. Angalia mfumo wako wa damu unavyofanya kazi. Angalia unapovuta hewa hii, pap, unavuta oxygen, unatoa carbon. Hiyo kanuni hiyo ni ngumu, ni ngumu mno. Kanuni ya hewa ni ngumu mno ya kuvuta tu. Tap. Sasa hivi tuna enjoy eti. Tunasema hewa safi, tuna enjoy, tunafurahi. Kanuni hiyo ni ngumu mno na ina fumbo kubwa. Kanuni hiyo ikipotea kwako unakufa. Sasa si ndio kweli? Ukikosa kuvuta tu hivi unavyoenda tu. Kakikaa tu dakika 10 kakakaa kimya, tunakuita marehemu. Umeondoka. Ni Mungu tu amekupa hiyo nafasi. Hivi kwa nini usimtumikie? Ni wangapi ambao wanastahili sana lakini hawapo? Mimi ni nani hata leo niwepo na ninyamaze kimya? Kwa kuwa unamjua Mungu, ukimjua Mungu umtumikie kisawasawa, usifanye makosa hata kidogo. Vijana mpo, wetufundishe. Tulikuwa ni wa kesho, sasa leo tumekuwa ni wa leo. Haruni, wewe ni wa leo. Jamani, haleluya. Niwaambie, tukikaa kimya tusimtumikie Mungu, tuna hasara, hasara kubwa. Sema hasara kubwa. Hasara kubwa wapendwa. Sema hasara kubwa. Mimi nipungue, wewe Bwana, wewe tuimbe wote. Mimi nipungue, mimi nipungue, mimi nipungue, wewe Bwana, wewe uongezeke. Mimi nipungue, nipungue, ila wewe tu, wewe uongezeke, uongezeke Yesu, ndio uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe, wewe. Kwenye utumishi wako wote, ukifanya jambo likaenda vizuri, wewe pungua, mwachie yeye aongezeke, mwachie nafasi yake, mpe utukufu mwenye, mwambie Mungu, wewe sio mimi, sio mimi. Mimi ni bomba, mimi ni chombo tu, sina chochote kwako, nitumie tu mwenyewe. Jamani, haleluya. Ukifanya hivyo, Mungu ataendelea kukuinua, utakwenda hatua na hatua na hatua na hatua. Hivi tulivyo Hatujafikia. Tukikaa na Mungu vizuri, ataendelea kututumia na tutakuwa vizuri na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Natamani tunapomtumikia Mungu tufanye kwa kumaanisha, na utumishi wa Mungu, kazi ya Mungu ifanye peke yako, ifanye wewe kama wewe. Kila mmoja asubuhi ya leo ashawishike, ahuishwe, amtumikie Mungu kwa kumaanisha. Mungu kwa machozi, mwambie Mungu, nisaidie nikutumikie wewe. Nipe kukujua wewe Mungu, nikutumikie. Kwa Mungu kuna faida, kila kitu kipo, faida zote zipo, faida zipo za kutosha, zipo nyingi. Faida nyingi mno mno. Sitasema faida za utumishi hapa, lakini pia hasara zipo. Unaweza ukadhani kwamba hapo ndio ushatoboa au ndio umeshafika, kumbe hapo ulipo sio pako. Yaani nafasi unayo sasa hivi sio pako hapo. Hapo ulipo sasa hivi sio nafasi yako. Mungu anatamani usogee mpaka pale, ila kwa kuwa hutaki kusogea mpaka pale, anakuacha. Anahangaika na anayemhangaikia. Wewe uhangaike na Mungu wako, sasa yako kitu gani? Yaani wewe kabisa na Mungu wako. Huna kiherehere kwa Mungu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumikie Mungu kwa moyo wa kupenda, tumtumikie Mungu kwa kumaanisha. Unafanya mambo Baba, tena vijana hawa Bwana, kanisa hili utusaidie kujua wewe, uwasaidie kuonana wewe Bwana. Mungu ambaye Mungu milele, tuwakabidhi watoto wako Mungu wangu, tusaidie Bwana utumishi ule ambao umeweka Bwana kwao Bwana, kila mmoja Bwana umsaidie, umsaidie Bwana, utumie Bwana sawa sawa na mapenzi yako, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu, wewe ni Mungu. Unaweza yote Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Niko Baba yangu, niko. Oh, haufananishwi. Haufananishwi Baba. Hey. Kwa kuwa Mungu ana watu wengi. Umenielewa eh? Hiyo wewe imekuwa ndefu. Moja katika hiyo kuita wewe weka milioni moja moja, milioni moja, milioni moja, milioni moja, moja. Wewe unapoenda kwa hesabu. Wewe. Imekuwa ngapi? Hesabu imekuwa ngapi? Mungu ana watu wengi. Mimi nikikaa kimya, Mungu hana hasara hata kidogo. Jamani, mimi ni nani hata tumikie Mungu? Mimi ni nani mimi? Nina nini cha maana cha ajabu? Sina. Sina mimi, sina cha kulinga nacho, bali vitu vyote ni mali ya Bwana. Sina mimi, sina cha kulinga. Oh! Ndio, ni mali. Ndivyo ilivyo. Sina cha kujivunia. Sina. Mwingine akaimba hivi, sina cha kujivunia ila neema yako, neema yako yanitosha. Bwana, ndio hivyo? Jamani, haleluya. Sina